Bongo ndo sehemu pekee ambayo mtu akishakuwa maarufu anapata ndugu wengi sana. Hii inatokea Bongo tuna sasa hivi. Of course kitu ambacho kiko kwenye trend pia ni pamoja na Piere, mzee wa Liquid, mmoja kati ya jamaa ambaye amemake headlines na ametrend sana kupitia kwenye mitandao. Lakini pia mbali na hivyo, jamaa amefika mpaka mjengoni, nazungumzia bungeni, na amekula shavu la kwenda kuishuhudia Taifa Stars siku ambayo itaenda nchini Misri kwa ajili ya kuweza kucheza michuano ya AFCON. Hivyo vyote vimetokea kwa kipindi kifupi sana. Na sasa achana na hivyo, kuna faili jipya kabisa ambalo limeingia town sasa hivi kuhusiana na PiereLiquid. Kama una kumbukumbu vizuri, kwenye kati ya interviews ambazo Piere ameshai kuulizwa, amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake toka kipindi ambacho amekuwa maarufu. Sasa amejitokeza mtu ambaye anajiita John. Yeye anadai kwamba ni mtoto wa PiereLiquid, mzee wa Konki Fire, ambaye sasa hivi ana trend. Kwa Bongo imekuwa ni kawaida sana baada ya mtu kuwa maarufu ama mtu akishapata umaarufu basi wanajitokeza watu wengi ama vinaanza kujitokeza vitu vingi sana na taarifa zinakuwa nyingi sana kuhusiana na huyo mtu. Otherwise mara chache sana zinakuwaga ni za kweli. Mara nyingi sana taarifa hizi zimekuwa si za kweli ama zimekuwa hazina ukweli. Ni watu tu ambao wanatafuta pia attention ama wanatafuta pia kuweza kuzungumziwa na vitu kama hivyo, lakini mara nyingi sana wamekuwa si watu wa kweli ama vimekuwa sio vitu vya kweli ambavyo vinazungumzwa. Sasa kwa madai yake anasema kwamba PiereLiquid ni baba yake mzazi na yeye amezaliwa pande za Segerea na mama yake alimwambia kwamba baba yake yupo na ndo Piere, ila ameulizwa kwamba anamfahamu vipi, yeye amesema kwamba hafahamu chochote kuhusiana na Piere, ila aliambiwa kwamba ndo baba yake, na amesema kwamba mara kadhaa amekuwa akijaribu kumtafuta kwa ajili ya kuweza kupata msaada kutoka kwa Piere mzee wa Liquid, na amesema kwamba amekuwa akimkatia simu. Sasa na kurudisha nyuma, wacha nikukumbushe kati ya interview ambayo PiereLiquid ameshawahi kufanyiwa, aliulizwa swali kuhusiana na yeye kuwa na mtoto na alisema kwamba sasa hivi hana mtoto mpaka umri ambao amefikia, hajawahi kuwa na mtoto, na jamaa ana miaka 40 sasa hivi, namzungumzia Piere mzee wa Liquid. Sasa imekuwaje ni issue imetokea na imekuwaje mtu ameweza kujitokeza na anadai kwamba ni mtoto wa Piere, wakati Piere mwenyewe alishawahi kusema kwamba kwa umri ambao mpaka amefikia sasa hivi hajawahi kuwa na mtoto wala nini. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa kwamba asilimia 100 ama zaidi ya 100 kwamba mtu ambaye amejitokeza na kudai kwamba ni mtoto wake pengine anatafuta tension, anatafuta kuwa maarufu ama anatafuta pia na yeye kuweza kuzungumzwa kwenye hiki ambacho kinaendelea. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba anasafiria nyota ama anatafuta riziki kupitia kwa mtu mwingine ambaye ni PiereLiquid. Kwa sasa hivi iko wazi jamaa amepata shavu sana, na yeye anasema kwamba Mungu akitaka kukupa kuandikia barua, na yeye mwenyewe anasema kwamba ni Mungu tu ndo ambaye amemfanya mpaka sasa hivi watu wanamfahamu, na of course jamaa anakula deals nyingi sana na amepata endorsement nyingi sana kupitia kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya. Namzungumzia Piere mzee wa Konki Liquid. Sasa hivi ndo habari ya mjini ama ndo talk of the town kuhusiana na vitu vyake ambavyo anavifanya. Sasa hebu drop your comments kuhusiana na Johnny ambaye amejitokeza na anadai kwamba PiereLiquid ni baba yake mzazi. Una maoni gani ama mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ama kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza? Nafikiri hili ni jipya kabisa ambalo sikutegemea kama lingeweza kujitokeza kwa Piere, ila limejitokeza. Tutakusikiliza kile ambacho utatuambia ama kile ambacho utakiandika na tutakifanyia kazi. Ni rahisi sana, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi, wewe subscribe. Baada ya hapo, niamini mimi, zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Alafu uzuri wa online, huhitaji kubeba TV na kutembea nayo, ila unahitaji tu kuwa na simu yako ya mkononi ama laptop. Baada ya hapo uwe na bando, itakupa nafasi ya kuweza kustream live popote pale ambapo utakuwepo. Na heshima kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi na bado wanaendelea kutufuatilia na wametupa imani kwenye hiki ambacho tunakifanya. Nukta inahusika kwa sasa hivi, nitarudi baadaye kwa ajili ya kukupa updates ama kukupa faida nyingine jipya ambalo litakuwa limenifikia kupitia hapa hapa. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Click kwenye Instagram pamoja na Twitter, then unifollow na tumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA.
ever ya Kiswahili. Basi ndo hivyo,